Sema nishikie pochi yangu yenye simu ya mwaka.
Haya, tayari? Jamani, mambo gani haya Jumaa, hata kama ni channel ya taifa. Tayari. Umeshuhudia tukio hili la utiaji saini kati ya GSM na TFF udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Una lipi la kuzungumzia?
Kikubwa kwanza ni kuwapongeza GSM kwa jambo ambalo amelifanya na kuweza kuongeza udhamini kwenye vilabu vyetu vya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ikiwemo klabu yetu pendwa kabisa ya wananchi Yanga Afrika na vilabu vingine. Lakini la pili ni kutoa tu angalizo kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF kwamba hizi fedha ziende kwenye malengo yaliyokusudiwa na mdhamini. Lakini nasema lingine ambalo ni inawezekana ikawa ni jipya kwetu ni kwamba hapa katikati palitokea na marumbano makubwa ya kwamba GSM anafadhili vilabu vitatu, kwa hiyo kunakuwa hakuna fair competition kwa maana ya Yanga, Coastal Union hali kadhalika na Namungo. Lakini tumeona mchezo wetu na Namungo ulikuwa ni mgumu mwaka jana, tumeona sisi na Coastal Union walitufunga, na leo hii tunaona sasa GSM anadhamini vilabu vyote. Kwa hiyo ni kwamba liwe ni fundisho kwa Tanzania waweze kufahamu kwamba mtu anapokuwa anataka kuwekeza kwenye mpira anakuwa na malengo makubwa. Kwa malengo yetu makubwa ya sisi wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunapata ile fair competition ya kwamba kila mtu aweze kupambana. Nakumbuka kwa mara kuna wakati mwaka jana, ligi ya mwaka jana, Coastal Union walikuwa na matatizo ya kifedha, waliondoka siku moja kabla ya mechi na wakafikia moja kwa moja kwenye uwanja wa Taifa na wakavalia nguo ndani ya gari na wakaingia wakacheza na Simba. Nafikiri kama sikosea walifunga goli 6 au goli 8 mwaka jana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama itakuwa ni tatizo la kifedha. Kwa leo hii utiaji wa sahihi huu unazidi kutuonyesha kabisa wazi kwamba fedha ni mojawapo ya tatizo kubwa sana la kuendesha mpira wa miguu Tanzania. Sisi tuko kwenye klabu ya Yanga Africa tunaelewa kabisa kwamba bila fedha, bila uwekezaji huwezi kusonga mbele. Kwa kiwango hicho ambacho kimetolewa cha 2.1 billion ni kiwango ambacho kinaelekeza kabisa kwamba kitanyanyua na kuadd value kwenye mpira wa miguu wa Tanzania yetu. Kwa mimi nawashukuru sana GSM kwa kuweza kufanya investment, na pia naomba TFF waweze kuwekeza zaidi kwenda kwenye malengo ambayo yamekusudiwa na wenzetu wa GSM.